Haya, ana walda. Na address wapi?
Kidogo tu. Nilikuwa nataka niwapige mkitembea.
Sawa. Is the legal person hapa. Then Chepkurwa, because he was one of the organizers.
Kan kidogo Sabri.
Then now, in quick succession, so we are good.
A week after.
Tuko pamoja? And I want to say, nikimalizia, I want to tell you that we are not going to buy fear from anybody. The issue of trying to sell us fear, aya, aya. Unajua, imesemekana ya kwamba katika kila soko haikosekani mtu wazimu mmoja. Achana na hao. Sawa sawa? Watu wa Kabarnet tuko pamoja? Kabarnet tuko pamoja? Tuko pamoja?
Tumekuja hapa leo kusimama na Hussein. Hussein ni kijana hustler, anajitetea, anajitegemea, anategemea kazi ya mikono yake. Na hii masiku yenye amehangaishwa hapa kuja kufuatilia kesi yenye hakuna, amepoteza watoto wake, labda wamelala njaa kwa sababu yeye hajafanya kazi. Na kukaa hapa ni kwa sababu makosa yake ni kusupport William Samoei Ruto. Sijajua tangu lini ni makosa. I believe kwa support mtu mwenye una support, ukuwe una support William, ukuwe una support ODM, whoever you are supporting, ni haki ya mwananchi. Tusitese wananchi kwa sababu ya support yao, kwa sababu ya stand yao kwa political system. So
happy, we feel very bad kwa sababu hiyo ni kama kunyanyasa mtu hustler ule wa chini sana. Tunafeel ile kitu Dingore amefanyiwa sio fair, kwa sababu kama hao majamaa wangekuja kwa mkutano yetu hakuna kitu ingefanyika. Na hatujai disrupt mkutano yao. So wasitishie vijana, si tumekasirika na tunaomba serikali ifanye the right thing, ipe huyo kijana haki, imtendee haki.
Na kuwaambia polisi kwamba wakifanya investigation zao kwa kitu kama hicho ambacho ilikuwa na watu wengi, watu zaidi ya 5,000, inafaa wafanye investigation ambayo ni professional investigation ambayo inahusisha watu wengi, inahusisha viongozi na wale ambao walikuwa wamepanga ile mkutano. So kijana alishikwa, tumekuja hapa kucondemn na kuambia polisi kwamba ile kitendo ambayo wamefanya kushika huyu ni kama intimidation. Ni kijana ambaye ni hustler, kijana ya chini, kijana ambaye anafanya biashara ndogo ndogo hapa town, ambaye ni supporter ya yule kiongozi wetu ambaye ni TP, yule alikuja Kabarnet juzi. Alikuja kama hustler kuja kuungana na mahustler wengine. Kwa hivyo tumekuja kuambia polisi kwamba hatujafurahi hata kidogo katika ile kazi wamefanya, na kwamba wakifanya kazi yao kama polisi, wafanye kazi ambayo inakuwa ni utumishi kwa wote, si utumishi kwa chama moja na chama ingine ikandamizwe. So yeye tumekuja kuripoti hapa kwamba yeye pia ashikwe. Tumeripoti hapa, tumebukiwa OB ambayo ni OB number 26/14/02/2001. Tunatarajia kwamba polisi watafanya kazi yao. Huyo pia 2021, yes. Huyo kijana pia ashikwe, afanyiwe interrogation, na sisi tuitwe tukuje tu record statement kama watu ambao walihudhuria hiyo mkutano.
Wananchi ya Baringo hii wenye walijitokeza kupokea Deputy President, mkutano ambaye dunia yote iliona, mkutano ambao iliendelea kwa njia ya amani mpaka kukatokea watu wachache ambao walijaribu kutufuruka. Na hata wakati walijaribu kutufuruka, wananchi walipowaambia nyinyi mtoke hapa, DP mwenyewe akasema muachane na hawa waende polepole. Sasa mkutano kama hiyo yenye iliendelea kwa amani, haikuwa na madhara yoyote, haikuwa na upuzi yoyote, alafu unatuambia ati umeshika yule mtu mwenye alikuja kufuruka mkutano, ati yule mwenye alikuja kufuruka mkutano unashika mwenye unasema mbona alimgusa yule mwenye alifuruka mkutano.
Yaani kuna upuzi kama hiyo dunia hii? Hata kama ni kukosa kazi kwa polisi, ama hata ni kukosa kazi kwa watu ya administration, si huyu mwenye alivuruga mkutano ndiye angeshikwa?
Yes.
Yaani sasa kama ni kudhulumu watu, si udhulumu basi hao watu 5,000? Kwamba yaani polisi kutetea mtu mmoja mwenye alivuruga mkutano ya watu 5,000. Yaani hii ni upuzi aina gani? So tumekuja hapa kusema, kuambia polisi hapa, hiyo ni upuzi, na sisi 5,000, 10,000 people wenye tulijitokeza kupokea deputy president ya jamhuri hii, hatukuwa wendawazimu, na hatukuwa walevi, na hatukuwa wajinga, tulijitokeza kwa upendo. Baringo County will not accept any form of intimidation or threat or blackmail. Hiyo hatuwezi kubali. We are a people with our conscience, and our people know the stand that we have taken. And nobody should intimidate us in any way. So hiyo tunataka ijulikane vizuri sana. So be independent. Do your work independently. Kamata hawa na mfanye uchunguzi kwa nini mkutano yetu ilifanya nini? Ilivurugwa. Hiyo ndio tunataka kuambia the police department. And we have a lot of respect to the police department. We have a lot of respect. Sisi tulikuwa tumekubali kuna mlevi mmoja hapa ambaye haelewi kazi yake. Na sisi hiyo tulikuwa tumekubaliana.
Base Yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde half a mili, 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja, weka, wa. Dial *483*8888# kuregister base yako.